Mambo vipi mdau wa soka, wewe unayefuatilia Mashwishwi TV popote ulipo duniani. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni sehemu yetu unayotufanya tuendelee kukupa habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii si hivyo tu, tunaendelea kufanya uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayokuwa yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, katika Sports Zone kwa hapa nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC imetajwa kuwa ligi bora namba 5 barani Afrika, na huku kukiwa na mambo mengi sana yanayojadiliwa nje ya ubora wake kwa maana ya marefa na fitina ambazo zinafanyika katika kuhakikisha timu fulani inafanya vizuri, na hususani wamekuwa wakitajwa marefa, lakini pia baadhi ya klabu kubwa zikiwa zina force kupata matokeo kwa njia ya aina yoyote. Lakini pia hapa tunatambua kwamba ukitaja klabu kongwe na bora barani Afrika basi tunahitaja Young African, lakini pia tunahitaji Simba Sports Club, na hawa ndio majiant na hawa ndio watani wa jadi. Lakini pia kitu ambacho kingine kimekuwa wakikalia kimya baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka ni kuhusu ubora wa baadhi ya wachezaji, yani mchezaji mmoja mmoja, hususan wachezaji wa ndani Tanzania Player. Ni mmoja kati ya mdau, lakini aliwahi kuwa msemaji wa klabu zote mbili Giant, tukizungumza Simba Sports Club, lakini pia Young African Sports Club, ni Haji Manara. Haji Sunday Manara, mwamba huyu ambaye amekuwa akitikisa sana vichwa vingi vya habari ambavyo vikiwa vina nondo za kutosha kuhusu mpira hapa nchini Tanzania. Ingawa amefungiwa, lakini amekuwa mdau mzuri katika upande wa michezo hapa nchini Tanzania. Leo ameweza kufungua moyo wake kuhusu klabu ya Young African, na hii ameweza kuandika: kwa wanayanga wenzangu, kuna kitu tunapaswa tukiseme kwa ukubwa wake, na tunatakiwa kutoa heshima inayostahili kwa viumbe hawa watatu. Hivi hawa huwa tunaangalia vizuri performance ya utatu huu wakicheza pamoja wote au wawili miongoni mwao. Mnajua kuwa wanaume ndio kila kitu pale nyuma na ndio wanaofanya tutembee vifua mbele mtaani. Wana shape team, yes, wana shape timu yetu na huwafanya viungo na washambuliaji wetu wawe bora kila siku. Wanatengeneza chuma kisicho na kutu ndani ya timu, hususan kwenye backline yetu. Ulinzi wao huwa wao kwa kipa la Afrika na wenzie ni wa kiwango adhimu mno, kiasi cha kwamba makipa wetu wanaendelea kushine every day. Na akaendelea kusema tuwaimbe na tuwataje kwa nguvu ile ile tunaowataja wengine. Achana na Utanzania wao, lakini kwa wanachotupa tunastahili kujivunia sana, na wao inawaongezea morali zaidi itakayowafanya thamani yao izidi kukua. Ni mbinu bora ya kuwafanya waongeze mapenzi yao kwa timu, kuwaimba na kuwataja positive mara kwa mara, kuambia kuhusu ubora wao, kuwaonyesha kuwa wao ni much better kuliko kina Migure au kina Puyo. Sikumbuki kama nchi tushawahi kwa wakati mmoja kuwa na top central defender watatu wenye ubora huu wanaocheza timu moja. Imbeni kuhusu wao, semeni kuhusu wao, wapeni sifa zao, jivunieni sana wao. Itawajenga zaidi katika kujiamini. Always confidence ndiyo kujenga zaidi quality ya mchezaji. By the way, hawa ndiyo tegemeo letu la AFCON mwakani. Tujivunie sana wao, tusione Haya kusema kuhusu ubora wao. Kama hujanielewa leo, one day utanielewa kuhusu mbinu hii ya motivation kwa wachezaji wetu, always hulipa. Mtazamaji, kama unavyojua mwamba huyu Haji Manara, mzee wa propaganda ya hali ya juu, moja kati ya mdau wa soka hapa nchini Tanzania, amekuwa mara kadhaa akitengeneza propaganda ambazo zinaleta tija, lakini pia skendo na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikileta chachu kwenye mpira hapa Tanzania. Tukisema Haji Manara ni moja kati ya mdau wa soka ambaye ameipa thamani soka la hapa Tanzania, tunakuwa hatujakosea pasipo na shaka. Lakini pia nikujuze tu kwamba haya ni maneno ya Haji Manara. Vipi kuhusu wadau wengine wa mpira wa miguu nchini Tanzania? Tunaweza tukasoma maoni ya baadhi ya wadau wa mpira nchini Tanzania. Huyu ni Daudi Yanga, moja kati ya mashabiki nguri na makini katika klabu Young African. Nakwambia upo sahihi kaka. Mwingine ni Abeli akamwambia hujawahi kuwa Yanga, acha kuwapiga friksi uto. Huyu ni shabiki wa Simba pasipo na shaka. Anamwambia Haji Manara hujawahi kuwa Simba, acha kuwapiga fiksi wana Yanga. Huyu ni Yanga ya Group Stage 2023. Anasema Ally Kamwe anazungumza sana, ana kazi ya kusifu watu wa nje tu, wakati anaona kuna watu wa ndani wanafanya vizuri sana, na ukute hata akiwataja ni rasharasha tu kama kimvua cha upepo. Huyu amegonga panapostahili kwa Ally Kamwe kwamba Haji Manara anasifia wote, lakini Ally Kamwe amekuwa akisifia wachezaji wa nje tu. Kwa hiyo hilo nitakiwa hili ni dongo moja kwa moja kwa Ally Kamwe. Moja kati ya mabeki bora sana msimu wa tatu sasa hawaibiwi, hawaimbwi, ila hawa ni defender haswa, wanajua tuwape maua yao. JOB Bacca Mwamnyeto, huyu ni shabiki wa Young African. Huyu mwingine ameweka alama za fire, mwingine anakwambia sema semaji kama semaji, bado watu wana imani na semaji Haji Manara. Mwingine akasema hivi kaka, hesabu hazijafika kikomo. Mwingine akasema tazama, hayo ni maoni ya mashabiki. Mwingine ameweza kuweka tu hashtag zile Bacca Jobu Nondo Mwamnyeto. Mwingine anasema ukisikia utatu mtakatifu ndio huu sasa, hongera kwao. Mwingine akasema Mungu azidi kuwabariki kwa kazi yao nzuri. Mwingine akasema Simba pointi 15, Yanga pointi 12, tunakumbushana tu. Huyu kaingilia msafara wa mamba wakati yeye ni kenge. Mtazamaji, hayo ni maoni ya mashabiki mbalimbali wa mpira nchini Tanzania wakizungumza namna ambavyo Haji Manara au El Bugatti unaweza kumuita, kile ambacho amekizungumza kuhusu ubora wa wachezaji hao madefender wawili, Bacca Mwamnyeto, ni namna ambavyo ameweza kuweka wazi kabisa. Lakini huyu akasema sawa Bugatti, sijawahi kukupinga milele, ukuta huo dhidi ya Captain Bacca na ametupeleka AFCON. Mwingine akasema umenena vyema Haji Manara. Mwingine akasema wakicheza wote wakafa tu mtungi na Simba. Huyu ni shabiki wa Simba bado anaingiza hakuna mwingine ameuliza swali, Haji Manara, we ni mwana Yanga? Kila mtu anajua kuwa ndo noma na nusu Yanga na Tanzania, uko sawa mkuu. Mwingine anasema hii safi sana Bugatti na wala hatukupingi kwa ukweli huu uliongea, utakayepinga huyo akili hana akili vizuri, watu mtaani kwake wawe makini, naye uchizi ukimpanda anaweza kuwachoma visu mtaani mzima.
Mwingine akwambia huyu mtoto anaitwa Bacca, jamani mwacheni Mungu aitwe Mungu, anailinda kikosi ana slide kutoka Magomeni mpaka Kariakoo. Mwamnyeto ndio usiseme, analinda mpaka Diarra anajisahau akiwa golini. Anasoma gazeti Dickson JOB huyu ni roho yangu na mtoto wangu na wa kwanza pendwa Haji Manara. Mwingine ameweza kusema wanastahili pongezi, ila Khalid Aucho pale kati ndiyo nafanya hawa wawe bora. Khalid ndiyo mkata umeme pale kati, anafanya hawa wasifikiwe kirahisi. Khalid aimbwe sana, lakini anaibeba Yanga akiwa hayupo unaliona pengo lake. Si uliona mechi yetu na EF hakuwepo Khalid uwanja Mwamnyeto na Bacca walikuwa wanafikiwa kirahisi sana. Wachezaji wetu wote wanahitaji kuimbwa na kupongezwa kwa pamoja, wanafanya kazi vizuri uwanjani, haijalishi ni wazawa au sio wazawa. Ndugu mtazamaji, hii ni Mashishi TV tukikujuza ripoti mbalimbali kwenye upande wa michezo, na wewe pia unaweza ukapata nafasi ya kuandika hapo chini comment kwamba nini ambacho nakizungumza kuhusu wachezaji hawa wa Kitanzania ambao wanafanya poa sana, lakini pia bila kumsahau Khalid Aucho. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa.